Kuna video moja nimeitazama hapo katika mtandao. Video moja ukiangalia mandhari yake ni kwenye basi la usafiri, basi la umma. So hapo kulikuwa na wanawake wawili. So mmoja wa wanawake alikuwa anaonekana kama mama mdogo, yani wale wanawake ambao ni wale wadogo lakini ni mama, ushaelewa. Alafu sasa huyu mwingine inaonekana kwamba alikuwa mkongwe kidogo, yani yule mama ambaye amekula miaka kidogo, yani miaka imesonga vile. Sasa hapo video inaanza kukiwa na mzozo baina ya hawa wanawake wawili. Kwa hivyo huyu mama mdogo ambaye ana mtoto pamoja na huyu mwanamke mwingine ambaye anaonekana kama mkongwe kidogo, ambaye umri umesonga kidogo vile. Sasa kakuwa na hali ya kugombana gombana hivi, hali ya kugombana gombana hivi. Sasa ika happen huyu mama mdogo aliyekuwa na mtoto akamzaba kofi yule ambaye alikuwa anaonekana mkongwe kidogo, akamzaba kofi. Kuulizwa mbona alifanya hivyo, asema yeye alikuwa na chukizwa sana na huyu nyanya ama huyu mama ambaye alikuwa analalamika. Na kwa uhalisia huyu mama mwingine ambaye anaonekana mkubwa kumzidi huyu mama mdogo alisema kwamba huyu mtoto wake ambaye alikuwa amembeba alikuwa amevalishwa viatu ambavyo ni vichafu vyenye matope. Kwa hivyo kwa njia moja nyingine wamekaa pamoja kwa kiti cha watu wawili pale katika basi. Sasa akuwa anamkanyaga. Sasa huyu mama kujaribu kumwambia tafadhali, mvue mtoto wako viatu, nguo yangu ni safi, anaichafua. Sasa huyu mama mdogo akakasirika sana, asema wewe kama unalalamika badilisha kiti, wewe sijui kama nini, wewe toka hapa nenda ukae mahali pengine. Kidogo kidogo mama mdogo kofi. Ha. Sasa watu wako wanashangaa, wewe msichana vipi? Hii sasa ni aina gani? Wewe unaambiwa kwamba viatu vya mtoto wako vina matope, viatu vya mtoto wako vina matope na vinasababisha nguo ya mwenzako kuwa chafu. Sasa wewe mbona hautaki kumsikiliza mwenzako pale katika gari, mwenzako ambaye ni jirani katika gari? Unajua saa zingine unaweza kuwa tunasafiri, unakutana na jirani mwingine kwenye gari mtukutu sana, hasikii, amekaa kwa dirisha, unamwambia tafadhali, mimi ni mtu ambaye sipendi baridi, jaribu kusiba, funga dirisha jamani, hiyo hewa isije ikaingia ndani, manake inani affect kwa njia moja nyingine. Jamaa atakupa hapo bonge bonge ya maneno yatakuja pale anaporomoka. Lakini sasa huyu mama mdogo kile alifanya, alimzaba kofi huyu mama ambaye anaonekana mkongwe kidogo pale. Kwa hivyo watu wako wanashangaa, huu ni utaratibu gani jamani? Yaani wewe unaambiwa fanya hivi, gari si lako, gari ni la abiria. Unaambiwa hebu wewe fanya hivi kidogo, kile ambacho unakifanya hakiendi vizuri na mandhari yangu, mazingira, tusikizani kidogo vile. Tafadhali, kwamba mtu ametumia tafadhali, na ukimwangalia ni mama ambaye umri umesonga kidogo, lakini sasa msichana asikii, anajiona kwamba yeye ndio ako na mtoto, haoni kana kwamba huyu mama anaweza kuwa hata mamake mzazi, rika ya mamake mzazi, lakini ushaona inakuwa ni hivyo. So sometimes unapata watu wengine wana hasira sana na hawasikii, ni watukutu. Kwa hivyo maamuzi wanayoyafanya yanakuwa mengine ya ajabu, unabaki ukiangalia, jamani, sasa hapa inakaa namna gani? Wewe msikilizaji, wewe unaonaje hili swala? Huyu binti alifanya jambo zuri ama alifanyaje huyu? Angekuwa ni wewe umechapwa kofi vile, ungefanyaje? Kile ambacho nimefurahia na huyu mama mkongwe ni kwamba hakurejesha kofi. Yaani ile anashangaa huyu mtoto, huyu naweza laani, lakini haoni. So the mama chose peace. Akaamua atulie, akachoose silence na ikakuwa ni hivyo. Lakini sasa walimwengu, haya ni malimwengu, maanake dunia imejaa malimwengu sana.